Jamani, mme wangu, jana ukaniacha peke yangu na ilikuwa zamu yangu kabisa, afu ukaenda kulala na Mwajuma. Na unajua kabisa mimi hali yangu, naogopa sana kulala peke yangu. Muda mwingine najisikia vibaya, natamani hata kunywa maji, lakini mtu akunipa maji hayupo. Mimi naona ungeangalia tena hii ratiba upya. Mimi nikapewa kabisa siku nyingi, hata siku 5, kule uko unalala siku 2. Au dadangu Mwajuma, unasemaje? Da Mwajuma, na kuomba mdogo wako. We unalala siku 2 na mimi nalala siku hata 5. Maana si unajua mimi saizi ni mjamzito. Kwa kweli Tatu, mdogo wangu, hapo inabidi tu mume ndo aamue. Mimi sina maamuzi, naweza nikasema nimekukubalia ombi lako. Lakini je, mume wetu kama hajaridhika? Basi. Au unasemaje mume wangu?
Mke wangu, unajua ndio naelewa hali yako, ila mke mkubwa naye ana haki, dadako Mwajuma naye ana haki. Kwa hiyo ningependelea siku zibaki vile vile tu.
Sawa. Alafu mume wangu nitaka kusahau. Naomba ruhusa, nataka nitoke. Naenda kwa mama.
Kuna nini tena kwa mama? Si jana tu nilisikia kwamba upo huko.
Mama anaumwa, afu sikukwambia eh? Yaani jana nilikuwa na mambo mengi ila mama anaumwa. Kwa hiyo ndo naenda kumsalimia, afu nimsaidie na kazi, haipo vizuri kabisa sasa hivi.
Oh, si ungesubiri sana nikupeleke, na pia na mimi nataka nikamsalimie mama.
Mme wangu, unajua nini? Nisikusumbue. Acha tu niende peke yangu. Wewe utaenda hata kesho. Hivi mme wangu, unaamini kabisa huyo mke wako ameenda kwa mamake kweli? Nisije nikaongee mimi nikaonekana kwamba nina maneno, nikaonekana labda nina wivu na ukewenza unanisumbua. Ngoja nikae zangu kimya, mdomo koma mimi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndo nimeshasema naogopa kuongea mimi, si nikaonekana nina wivu, maana nikiongea tu nitaonekana oh, wivu unanisumbua. Oh, kwamba mimi nimemkuta mke mkubwa je nataka nimtoe. Oh, mara wake wadogo tunakuga na wivu. Sitaki. Mke ni wako wako, utajua, pambana naye. Lakini ni mtu mzima. Fuatilia, unaona kabisa huyu mke wako anaenda kwa mamake. Maana umemuuliza tu kwamba unataka uende naye, alivyoanza kujiumauma. Kuwa makini. Tusije tukaletewe magonjwa humu ndani. Wengine bado mabinti wadogo, tuna ndoto zetu.
Dada vipi, mbona wima mwenzangu? Hata kukaa utaki, njoo ukae.
Mdogo wangu, muda umeenda sana. Kama nilivyokuuliza, mama yupo?
Mama hayupo, kaenda kwenye vikundi vyake. Unamuulizia nini?
Nilikuwa na shida naye tu. Ila kuna kitu mdogo wangu nataka unisaidie, maana hapa. Naomba mama akirudi, akija hapa shemeji yako, yaani mume wangu mimi, akimuuliza mama kwamba mama alikuwa anaumwa, mwambie ndio. Ndio shida yangu tu.
He, dada, kwa nini? Au umefanya nini tena huko?
Mna bwana mdogo wangu. Kuna hela nilimdanganya shemeji yako. Nikaambia kwamba anipe hela, mama anaumwa. Sasa shemeji yako anataka kuja kumuona mama, unategemea nini hapo? Si nitaumbuka mimi. Kwa hiyo mdogo wangu msisitize mama, mwambie kuna kila chake nitamtumia. Sijui unanielewa? Alafu kitu kingine pia nitampigia simu nizidi kumsisitiza.
Ka dada, nami sifanyi kazi ya bure. Hapo kwenye hela hapo na mimi. Naomba 5,000 dada.
Nilijua tu. Haya, nitakutumia nikifika. Ila usisahau.
Limeisha hilo dada, Mambo ya hela tena. Nitamkalisha bi mkubwa chini na ataelewa tu, wala usijali.
Haya basi, ngoja mimi niende. Usisahau, umesikia?
Nimesikia dada na nimeelewa, ila na usisahau mambo ya hela hapo.
Aya, we mtu mzima ovyo. Umeenda huko umevurugwa. Sasa unarudi kwa mumeo. Hivi wewe unamdanganya nani kwamba eti mamangu alikuwa anaumwa mimi? Na kuangalia tu, kuwa makini usije kutuletea magonjwa humu ndani. Aka naogopa kufa, mimi bado mtoto mdogo. We vipi, unaongea kuhusu nini? Unajua sikuelewi. Utanielewa tu. Sasa hivi huwezi kunielewa. Ila kuna siku utanielewa. Hivi wewe, nimejaribu kuwa mpole naona unanipanda kichwani. Haya, endelea. Tutaona mwisho wake.